Mambo yanazidi kuharibika kwa sababu gani? Wameacha sauti ya Bwana, wameingia katika mafundisho yao. Kwa hiyo ni vizuri tupate kuzingatia mambo ya afya zetu ili kwamba tukapate kukaa na kuishi maisha ambayo yatakayompendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo katika kipindi hiki tunaingia katika kipindi cha maswali na majibu. Kwa lolote swali ambalo unaweza kuwa uko nalo, na ni vizuri watu wapate kuelewa kwamba Biblia ipo ili isomwe.
Piga somo hata kama ni dakika 10.
Hebu nisomee kitabu cha Isaya 34 na mstari wake ni wa 16, mwalimu wangu.
1.
Chukua hii nyingine. 34:16 kitabu cha Isaya inasema namna gani?
Inasema Biblia, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwepo, hakuna yeyote atakayekosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Ehe. Ndio. Ehe. Kwa nini? Alafu kwa hiyo Mungu anatushauri tutafute katika kitabu chake tukasome. Na ndio sababu mwalimu akatufundisha siku ya jana, kuna maandiko yatakaposomwa katika Biblia watu watasema, ah, yule bwana ametuingilia. Yule mtu atasema, oh, yule bwana ako na Biblia yake. Lakini ni ile Biblia ambayo uko nayo ambayo unaisoma kila siku. Ni vile tu ulidanganywa ukapigwa shere, ukasomeshwa maandiko bila kujua. Yaani maandiko ambayo hujafundishwa hata katika muktadha wake. Wanasema kusoma katika context yake. Mfano, kuna andiko ambalo watu wanasomewa sana, mwalimu wangu, na ni andiko nzuri, sisemi kwamba ni andiko mbaya, lakini utakaposomea watu katika context ya hilo andiko, watu wengi watakuchukia, hawatakupenda, hawatafurahia. Kwa sababu gani? Umesoma vile ambavyo hawataki. Yeremia 29 mstari wa 11, soma.
Inasema hivi, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana,
Ehe. Sasa andiko hilo watu wengi hapa wanalifahamu vizuri. Maandiko yanasema, maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Soma.
ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kumbe ni mawazo ya amani, tena si ya mabaya. Kwa hivyo hili ni andiko ambalo watu wamelizoea kila siku. Yeremia 29:11 wamelizoea, lakini tunapolisoma andiko hilo na tuliachie hapo, basi kila mtu atasema yule mhubiri ako sawa, wale wahubiri wanafundisha vizuri, wale wahubiri yani wako sawa kabisa. Lakini ngoja tulisome andiko hilo katika context yake. Mwalimu wangu, tumesoma 11.
Naam. Naam.
Sasa soma mstari wake ni wa 10.
Inasema, maana Bwana asema hivi,
Sasa tunasoma katika context ya andiko hilo. Bwana anasema aje?
Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu.
Ehe. Sawa. Kwa hiyo maandiko yanasema ndio tukuje 11, lazima tuanze 10. Mungu anasema Babeli, watu lazima waondoke ndani ya hiyo Babeli, maana Babeli imedanganya watu, Babeli imedanganya ulimwengu. Watu kwanza watoke ndani ya Babeli. Wakishatoka ndani ya Babeli, ndio Mungu anasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini. Unaposoma katika context ndio 11 it makes sense. Lazima uanze 10 ujue kwamba ustahili kuwa katika Babeli yoyote, maana Babeli imekuja kudanganya watu na kupotosha watu. Alafu utasikia mwalimu wangu, maana watu wamependa sana mambo ambayo yako ndani ya Babeli. Hivyo basi hata ukiwahubiria neno la Biblia, ukiwafundisha vile Mungu anasema, wengine wanasema wale tu wale kazi yao ni kuingilia watu, ni kuingilia makanisa. Mwalimu wangu, ndio tunaenda hivyo.
Hii kabisa.
Wale watu hawamuhubiri Yesu. Sasa swali nikuulize wewe ambao uko na mawazo hayo ndani yako kwamba tumuhubiri Yesu na tufuate vile Yesu alikuwa anahubiri, yaani tuhubiri vile Yesu alikuwa anahubiri. Sasa chukua Biblia yako ujiulize, Yesu tukihubiri vile Yesu alihubiri, mwalimu wangu, Yesu alihubiri miaka mingapi
Naam. 3
na akaishia wapi?
msalabani.
Kwa hivyo tukihubiri kama vile Yesu alihubiri, hata hatutakaa hapa, itabidi tuende baada ya siku ya pili tumeenda. Maana vile Yesu alihubiri, hakuna mhubiri Kenya hii, hakuna mhubiri dunia hii hata afanye kwamba yeye ni mkubwa, anaweza hubiri vile Yesu alihubiri. Mwalimu wangu, Na ukianza kuhubiri hivyo, hata wale ambao wanasoma vitabu, mwalimu wangu, acha nizungumze tu mwalimu wangu.
Naam.
Hata wale wanasoma vitabu vinaitwa Roho ya Unabii, chukua kitabu kinaitwa The Great Controversy, usome chapter yake, chapter number 2, paragraph ya mwisho pale pale, uangalie maneno ambayo inazungumza pale. Inasema kwa nini haionekani kuna mapingano katika dunia wakati huo? Ni kwa sababu watu wa dini wameingiana na dunia, hivyo hakuna mashindano. Mwalimu wangu, sinasema hivyo, hakuna tofauti.
Hakuna tofauti. Naam.
Kwa hivyo ndio nihubiri watu wafurahie, lazima nikuje nihubiri vile watu wanapenda? Hapana. Yesu amesema namna gani? Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza, mwalimu wangu.
Inasema piga kelele,
Mungu ananiambia nipige kelele, anasema hapa nisiache hata sekunde moja.
usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao,
Ndiyo, hiyo ndio kazi imetulete Malaa, kuwahubiria watu wa Mungu ambao anawapenda sana, lakini wamemwacha, awahubirie kosa lao
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo. Sasa unajielewa wenye nyumba ya Yakobo, wale ambao wanasema ni watu wa Mungu wasoma ulimwengu, ndio manake wale ambao wanasema sisi ndio watu wa Mungu, sisi ndio tuko sawa, nyumba ya Yakobo ihubiriwe dhambi zao, mwalimu wangu.
Kam. Sawa. Naam.
Ina maana unaposikia dhambi zao, watu walitoka nje ya mpango wa Mwenyezi Mungu wakaingia katika mpango wa wanadamu. Hivyo basi utasikia wanasema hata wale watu wanaohubiri pale ni maoffshoot. Wewe unajua offshoot maana yake ni nini? Mwalimu wangu, 17:5 kitabu cha Yeremia.
Yeremia 17:5
Unajua unaweza kuwa unatamka neno offshoot na ujue offshoot ni nini? Offshoot ni yeyote ambaye anakataa Biblia na anakataa roho ya nabii, huyo ni offshoot.
kabisa.
Ati nimesema aje mwalimu wangu?
Offshoot ni yule anakataa Biblia na roho unabii kabisa.
Na huyo ndio offshoot. Lakini mtu ambaye anasoma Biblia na roho ya unabii na anaelewa vile ilivyo, anaangalia vile dunia inavyopitia masaa haya, hawezi akakaa nyumbani akisema mambo iko sawa.
Naam.
Hapana, anapiga ujumbe. Soma mwalimu wangu.
Bwana asema hivi,
Mungu anasema hivi, usikize mkaaji wa Malaa.
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Yule mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, maandiko anasema amelaaniwa.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Anamfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Unajua ule mkutano sisi hatuna habari nao, kwa hivyo usiende pale. Unafanya mwanadamu kuwa kinga yako, na huku
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
huyo ndio offshoot wa kweli, walimu wangu.
Kabisa
Yaani Biblia lazima tuisome vile ilivyo na tuweze kufundisha watu wakapata kuzungumza na wapate kuelewa vile inasema, mwalimu wangu.
kabisa.
So isije ikasemekana kuna jamaa kwa pale mfupi na mwingine mrefu. Hapana, sema ni Kasina amesema kwamba maoffshoot ndio wale wanakataa Biblia na nini ingine, mwalimu wangu.
Na leo unabii na ujumbe wa malaika watatu.
Kwa sababu gani? Angalia dunia vile saa hii ilivyo. Yoeli 3:14 soma.
Yoeli.
Hivi tungekosa kuhubiria watu wa Malaa imekuwa namna gani? Yoeli 3:14.
Yoeli 3.
Mimi sina haja ya kuingia kwa Waislamu mwalimu wangu. Unajua kuna mmoja anasema mnaingilia Waislamu, mnaingilia Waislamu. Hapana. Muislamu ni mtu wa Mungu, anastahili kumjua Yesu Kristo kama vile Qur'ani inavyosema. Qur'ani inawaambia Waislamu waokoke na inawaambia Waislamu wabatizwe. Hiyo sio hate speech, hiyo ni Qur'ani. Hiyo hata ukinipeleka kwa OCS naiweka hapo namwambia ndio hii Qur'ani imesema.
Alafu anaanza kucheka.
Sasa ni nini imesema ama ni hiyo imesema? Kwa hiyo lazima tuangalie. Mimi niko na haja na Mkristo ambaye ameacha Biblia. Soma mwalimu wangu.
Inasema Yoeli 3:14 Biblia Takatifu.
Ndio.
Mkutano mkubwa, mkutano mkubwa.
Sasa wewe jiulize, kama hatuji kufundisha watu, kama hatutakuja kufundisha watu wa Malaa wapate kuelewa mambo ambayo yanaendelea duniani saa hii, watajuaje? Maandiko yanasema mkutano mkuu na mkutano mkubwa wako wapi mwalimu wangu?
Wamo katika bonde la kukata maneno.
Wewe umejiuliza saa hii wakubwa wako wapi? Hiyo swali umejiuliza, ama ukitaja unapachikwa jina offshoot. Mwalimu wangu, sijui kama tunaeleweka.
Tuko pamoja.
Lazima ujiulize, maandiko yanatimia. Makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno. Kwa sababu gani? Soma.
Kwa maana siku ya Bwana i karibu.
Kwa hivyo wote wanajipanga kwa sababu wako katika bonde la kukata maneno. Ni kwa sababu siku ya Bwana iko wapi mwalimu wangu?
Iko karibu.
Ndio sababu wako katika bonde la kukata maneno. Saa hii wakubwa wote wako Glasgow, wanapanga vile mambo itakaa, wanaangalia vile watapeleka, sijui vile watasaidia dunia, vile ozone layer itakuwa. Na wao wengine wamebaki hapo, unasema mambo iko sawa. Hutaki kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, unataka kuhubiria watu mambo ya family life, sijui kazi, sijui vitu gani, yaani vitu hakuna kabisa mwalimu wangu. Mkutano mkubwa wapo katika bonde la kukata maneno.
Ni kwa sababu siku ya Bwana iko karibu. Kama kuna swali aketi pale aulize swali. Mkutano huu uko free. Yaani tunahubiri na tunakupatia nafasi ya kutuuliza maswali. Kiti kiletu cha maswali pale kama ako na swali. Mwalimu wangu, Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema Zaburi 2:1.
Maandiko yanasema makutano katika bonde la kukata maneno. Sasa unakata maneno kivipi? Sijui mnasemaje, ehe?
Inasema mbona mataifa wanafanya ghasia?
Ama wako wawili, ehe?
Kabisa.
Haya, soma.
Na makabila wanatafakari ubatili.
Lakini oh. Haya, soma mwalimu, sawa.
Inasema mbona mataifa wanafanya ghasia
Maandiko yanauliza mbona mataifa yanafanya ghasia?
na makabila wanatafakari ubatili, wafalme wa dunia wanajipanga.
Soma. Hiyo ni maandiko yako katika Biblia. Ama ulitaka nikuja kusomea Yohana 3:16 ama Yeremia 29:11? Ni maandiko mazuri, lakini si ya wakati huu mwalimu wangu. Ni maandiko mazuri kabisa, yako ndani ya maandiko, tena amevuviwa. Lakini maandiko kama haya unataka tukasomea nani? Zebra ama wildebeest? Tunasomea wanadamu mwalimu wangu, wapate kujua historia ya dunia mahali ilipo.
Kabisa.
Maandiko yanasema makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno. Kwa sababu gani? Soma.
Wafalme wa dunia
Wafalme wa dunia, unajua andiko hilo la Zaburi mwalimu wangu linaingana na andiko la Yoeli 3:14. Inasema wafalme wa dunia wanafanya nini?
wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Wafalme wa dunia wanajipanga. Kumbe ni juu ya Bwana na ni juu ya Masihi wake. Soma.
Inasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nafsi zao kwa kamba.
Maliza.
Yeye aketie mbinguni
Maandiko yanasema yeye aketie mbinguni.
anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka.
Sawa. Wakati watu wanazidi kujipanga, wanazidi kujiweka mambo ya hapa duniani, maandiko yanasema Bwana anawacheka tena anawafanyia dhihaka. Kwa sababu gani? Hawajataka kumsikiliza, hawajataka kusikia sauti yake, hawajataka kusikia mashauri ambayo Mungu wa mbinguni anapatia watu wake. Ndio sababu ukiangalia dunia iko katika laana kubwa. Isaya 24 mstari wake ni wa 4. Dunia iko katika kipindi cha hatari, iko katika kipindi kibaya, maana watu wamemkataa Mungu, watu wamemkataa Bwana, watu wanataka kufundishwa vile wanataka kufundisha, hawataki kusikia vile Mungu anasema. Ndio sababu unaona dunia imeingia kipindi kama hiki. Na mwalimu wangu, ndio sababu unaangalia dunia vile ilivyo, watu wanakula vile wanavyokula, wanavaa vile wanavyovaa, wanatembea vile wanavyotembea, na wahubiri wako duniani. Sasa unashindwa kazi yao ni gani? Soma
Inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa.
mwalimu, usijali kabisa, usijali kabisa,
Yaani hapa usikuwa na wasiwasi.
soma andiko.
Inasema Isaia 24:3, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, kwa maana Bwana amenena maneno hayo.
Hey, sawa. Kwa nini? Kumbe ni Bwana ndiye amenena, sio kasina. Ni Bwana ndiye amenena maneno haya. Anasema aje? Soma.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Alafu sawa, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Kwa nani? Kwa hivyo watu ambao wanakaa katika dunia wametia dunia unajisi. Kwa sababu gani? Soma.
kwa maana wameziasi sheria,
Number 1, wameziasi sheria. Sheria za Mungu hawataki kusikia.
wameibadili amri,
Na tena watu wa dini wameibadili amri.
wamelivunja agano la milele.
Soma.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na walioikaa wameonekana kuwa na hatia.
Alafu na unajua wahubiri wa kweli ambao kwa duniani wanahubiri ujumbe watu wasikie, lakini wahubiri wa duniani hawahubiri ukweli. Ndio sababu unaona barakoa tutavaa mpaka, maana watu hawataki kufundisha watu ukweli. Nyakati wa Pili 2:7 mwalimu wangu 13. Kama wahubiri wa kweli wangesimama na kuhubiri ujumbe vile Mungu ametaka, hata wale ambao wanasema wanajua ukweli wasimame na kutangaza, kuonyesha watu red light iko, mambo yameanza kuharibika, corona hii na vitu vingine havingekuwepo. Wewe mfano watu wa mji wa Ninawi, wakati Ninawi ilikuja kuonywa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yona, watu wa Ninawi kuanzia mtawala mkubwa, mfalme, mpaka watu wa kawaida, mpaka ng'ombe, mpaka paka, kila kitu wakaamua kufunga, na Mungu akanusuru nchi yao, Mungu akawasamehe dhambi yao. Kwa nini sisi hatuwezi fanya hivyo? Soma mwalimu wangu Nyakati wa Pili 7:13. Kama kuna mtu ako na swali akuja ulize. Mtu yeyote awe Muislamu, imamu, kadhi, shehe, awe padri, nani yeyote ako na swali anaruhusiwa kuuliza swali lake. Sisi huwa tuhubiri kwa kichaka? Hapana. Huwa tuhubiri kwa kichaka, tunasoma maandiko na tunalete. Mwalimu wangu unajua nimesikia mmoja ananiambia, unajua tuko na recording yako ukifanya.
Kabisa.
Na mimi niko na recording akiangusha speaker. Sasa sijui inaenda namna gani.
Hiyo itaenda draw.
Soma mwalimu wangu andiko.
Inasema
Ninayo kabisa hapa.
Nyakati wa Pili 7:13. Biblia Takatifu inasema.
Unajua lazima tujiulizane maswali mengine mwalimu wangu.
Naam.
Kwa nini Waislamu wakihubiri hawaulizwi? Na wanakuja wanagusa Biblia kabisa. Wanasema Paulo alikuwa ni kafiri, Paulo alikuwa ni mchawi, Paulo alikuwa ni mwizi mkora mwalimu wangu. Na wanashika njia wanaenda. Lakini Mkristo akitaja Qur'ani inakuwa ni vita. Ala aje? Soma andiko.
Inasema Nyakati wa Pili 7:13, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni kama korona, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Soma. Alafu ndio. Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu kama watajinyenyekeza na kumtafuta Mungu kwa bidii na kuniomba na kutafuta uso wa Bwana na waache njia zao mbaya.
watajinyenyekeza na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
Mungu anasema atasikia kutoka mbinguni, atasamehe dhambi yao.
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Hivyo ndio Mungu anazungumza. Kwa hivyo tukitaka hata hii korona ituondokee, tukitaka korona ituondokee, mwalimu wangu, unajua kuna mtu anaweza sema labda wewe mhubiri anabahatisha.
Naam.
Hapana. Tukitaka hata hii korona ituondokee, ni tumtafute Mungu kwa kicho. Tupige magoti, inaitwa kneeology. Tupige magoti, tumuombe Mungu, atatusikia akiwa mbinguni na atatusamehe dhambi zetu na ataponya mpaka nchi yetu. Maana Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu wa huruma, Mungu ni Mungu ambaye anapenda watu wake. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Lakini Mungu ambaye anatetewa, ati Mungu anavaa nini mwalimu wangu?
Anatetewa
Mungu ambaye Mungu ati anatetewa na wanadamu. Ati ukitaja Mungu wangu, ukitaja dini yangu, mimi nitaleta fujo. Ah, huyo si Mungu wa kweli. Huko ondoka. Mungu wa kweli anasimama na haki. Mungu wa kweli anatangaza sifa zake. Mungu wa kweli anaacha kila kitu kipate kuonekana. Mungu anasema tukitaka hata korona ituondokee, tumtafute kwa kichwa, tupige magoti tuombe, tumulilie yeye, ataponya nchi yetu na atatusamehe dhambi zetu. Lakini tukikaa na kusema tuko sawa, sijui nini, mambo yatakuwa sawa, barakoa utavaa na utaendelea kuvaa na utakaakaa nayo. Sijui kama kuna mtu ako na swali mwalimu wangu. Safi mwalimu wangu. Kama kuna mtu ako na swali anaweza akaangalia. Na angalia, yaani ujumbe huu ni ujumbe ambao Mungu anataka watu wake wapate kuusikiliza na kuuelewa, maana siku ya Bwana inakaribia mwalimu wangu.
kabisa.
Siku ya Bwana inafanya haraka. Yaani wote hivyo unasema si Yesu akuja haraka twende nyumbani, tumechoka twende nyumbani. Maandiko yanasema hiyo ni siku ya giza na utusitusi, ni siku ya ghadhabu na kamsa, ni siku ambayo hutatamani kuiona. Itakuwa mfano wa mtu ambaye amekimbia simba akaingia kwa nyumba akashika ukuta ati anapumzika, nyoka akamng'ata ama nge. Ni siku ambayo itakuwa ni siku mbaya kwa wote ambao wamekataa sauti ya Bwana, kwa yeyote ambaye amekataa kusikia sauti ya Mungu. Ni siku ya giza, tena ni siku ya utusitusi. Maandiko yanasema lazima tujiweke tayari, tukijua kwamba nyakati tunazoishi ni nyakati za uovu, kama vile wanafunzi. Unajua wanafunzi walikuwa wamekaa kama vile watu wa Malaa wamekaa, mtumishi wa Mungu.
Naam.
Wanafunzi wa Yesu walikaa kama vile watumishi wa Malaa wamekaa, wamemsahau Mungu, wako katika biashara zao, wanafanya shughuli zao, neno la Mungu likitajwa hataki kusikia, likiangaliwa, yaani wako katika nchi yao, wako katika ulimwengu wao. Mathayo 24 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema Mathayo
Ngoja nikuonyeshe kitu kiko hapa. 24 mstari wake ni wa kwanza.
24 aya yake ni ya kwanza inasema
Ndio mtumishi. Haya. Mathayo 24 mstari wake ni wa kwanza.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Sawa. Wanafunzi walienda kwa Yesu, hawakwenda kumwambia vile wamehubiri, kuleta ripoti vile wamepiga ujumbe mwalimu wangu. Walienda kumwonyesha majengo ya hekalu, vile ilijengwa, vile ilitengenezwa kwa mastadi, kwa uraibu, sijui kwa kitu gani, kama vile hata watu wa Malaa Hivyo sasa hii ukiangalia vile watu walivyo, hawataki kuangalia mambo ya ufalme, wanaangalia vile wako na maploti, vile wako na maduka, vile wako na nini, vile wako na magari, wakasahau sauti ya Bwana. Wameenda wakamwonyesha Yesu, angalia majengo ya hekalu vile ilijengwa. Soma mtumishi.
Inasema, na Yesu akajibu akawaambia,
Ndio Yesu akajibu akawaambia wanafunzi wake, na wanafunzi wake wa leo ni wewe pamoja nami ambao unasikia ujumbe huu.
hamuyaoni haya yote?
Yesu akauliza, hamuyaoni haya yote? Hata wewe unaulizwa leo, hauoni hivi vitu vyote? Soma mwalimu wangu.
Hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni,
Ndio
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Yesu anasema halitasalia jiwe ambalo halitabomoshwa, kwa sababu watu wamekataa kusikia sauti ya Bwana, na mwisho unakaribia. Soma mtumishi, angalia,
Inasema, hata alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
huyo ni Yesu. Maana walisikia jibu ambalo Yesu aliwapatia wakati alikuwa kule katika hekalu, wakaona hii si ile tulitarajia, wakamtaimu akiwa peke yake ameketi katika mlima wa Mizeituni. Wakamwambia namna gani? Sasa wamekuja polepole, mtumishi, wamekuja polepole, wanasema nini?
ndio tuambie,
Wakamwambia Yesu, tuambie.
mambo hayo yatakuwa lini?
Wanamwambia Yesu, wewe kuja hapa mtumishi, weka hii vitu bwana hapa mambo.
Wanasema, wanamwambia Yesu, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Wakamwambia Yesu, ndio wanamwambia Yesu, tuambie mambo. Sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo mtumishi. Wanamwambia weka yote hapa.
Mambo haya yatakuwa lini?
Wanamwambia Yesu, mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Wamemkuta Yesu akiwa peke yake, wakamuuliza Yesu, tuambie Yesu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hao wanafunzi wameenda kwa Yesu, maana walitarajia jibu la kwanza, wakaona kumbe Yesu amewajibu vile ambao hawakutarajia. Wakaona sasa wamtafute Yesu akiwa peke yake. Na hata wewe unajua mwisho unakaribia, unajua mwisho unakaribia. Watu wa Mungu wako katika shughuli zao, wanafanya vile wanavyopenda, wanafanya mambo yao, wamesahau kwamba siku ya Bwana iko karibu. Hiyo ndio kitu watu wa Mungu wamesahau. Watu wa Mungu moto. Haya, watu wa Mungu wamesahau kwamba siku ya Bwana imekaribia. Wakaenda akamwambia Yesu, tuambie mambo haya yatakuwa lini, na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akamwambia kitu gani? Mtumishi, soma.
1 2 1 1 1 1 1 2.
Haya mtumishi.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni.
Yesu akajibu akamwambia nini? Hapa bwana tupige dua, maana vitu hapa vinataka kuanguka sio mchezo. Mtumishi.
1 2.
Ustadi.
Wapi pale wapi? Extension ndio mbaya ama nini?
1 2
Ndio mbaya. Na mimi iko hapa, sijui hapa.
1 2 1 2.
Yesu akajibu akawaambia,
Yaani hapa mtumishi, hapa moto unawaka kabisa kabisa.
akasema, angalieni mtu asiwadanganye.
Yesu akaenda alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakakuja wakamuuliza, Bwana, tuambie mambo haya yatakuwa lini, na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Walienda kumuuliza Yesu. Sasa Yesu naye akawajibu. Yesu akawajibu akawaambia kitu gani? Mtumishi, soma.
Yesu akajibu akawaambia,
Pole pole tu vyombo vikiwe sawa.
haya,
Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu.
amina,
Bwana amekuwa pamoja nasi, analinda mkutano huu. Si mwanadamu ambaye analinda mkutano, bali ni Mungu analinda mkutano.
amina.
Sauti iko wapi hapa?
Yesu
Tunataka tuombe. Yesu akasema nini?
akajibu akawaambia, angalieni
Yesu akajibu akawaambia, hata kama vile anavyokuambia wewe, anasema angalieni.
mtu asiwadanganye.
Yesu amesema kitu cha kwanza, angalieni mtu asiwadanganye. Wacha tuombe kwanza mtumishi, ndio tuendelee. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana, kwa sababu umetujalia nafasi nyingine jioni njema, ili tupate kupeperusha ujumbe wako katika mji huu wa Malaa. Tunakuomba Bwana, tunapoanza kupekua maandiko matakatifu, jitukuze wewe mwenyewe na ujitukuze katika viwanja hivi. Tutumie sisi watumishi wako kama chombo tu, bali neno lako lipate nafasi katika maisha ya wengi. Mapenzi yako yatimizwe tunapoanza, mapenzi yako yatimizwe tunapoendelea, na mapenzi yako yatimizwe tutakapomaliza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Yesu anasema, rudia tena mtumishi, na sauti iwekwe hapo.
Mathayo.
Sauti bado hapo.
Mathayo 24 mtumishi. Mathayo 24.
Mathayo 24 mstari wake ni wa 4.
Hapa sauti haiko. Mathayo 24.
1
Ama ni waves. Hii speaker zimeziba waves. 1 2.
1 2.
Mtumishi.
Mathayo 24 mstari wake ni wa 4.
Mstari wake ni hata mstari wake ni wa 3 mtumishi.
Inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Na ukuje uangalie vitu vya ajabu ambavyo hujaiona, vitu ambavyo Yesu anataka watu wote wasikie. Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, Yesu, yeye anamwambia Yesu, tuambie.
tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Wanamwambia mambo hayo yatakuwa lini?
Na hayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Soma.
Inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Ehe. Yesu akajibu akawaambia, Kwa hivyo Yesu alijua nyakati za mwisho madanganyo yatakuwa ni mengi, watu wa Mungu watadanganywa, watu wa Mungu watadanganyika. Akatuambia, na wewe pamoja nami ndio wanafunzi wake wa siku ya leo. Yesu anatuambia angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu gani? Yesu alijua zamani za mwisho madanganyo yatakuwa ni mengi, madanganyo yatakuwa yametanda, madanganyo yatakuwa yamejaa. Yesu akasema angalieni mtu asiwadanganye. Hata jambo hilo mtumishi wa Mungu Paulo alilirudia. Wathesalonike wa pili, mtumishi, sura yake ni ya 2 aya yake ni ya 3, soma.
Naam. Inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote,
Ndio maandiko yanasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote. Kwa nini?
maana siku ya Bwana haiji isipokuja kwanza ule uasi,
Ehe. Kwa hivyo siku ya Bwana haije, lazima ule uwashe ama ukengeufu uje kwanza, alafu
akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
si ati afichwe mtumishi. Maandiko yanasema afanye nini?
Akafunuliwa
Lazima afunuliwe yule mtu wa kuashe.
mwana wa uharibifu.
Na ndio sababu unaona tunamfunua katika mji wa Malaa.
Naam.
Maandiko yanasema ni mwana wa uasi, mwana wa uharibifu.
Mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
Kumbe ni mpingamizi au alafu kumbe anaketi katika hekalu, aketi katika State House ama kwa ofisi ya chief ama ya OCS. Anaketi wapi mwalimu wangu?
Kanisani kwa hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Maliza. Paulo akasema usije ukadanganyika mkaaji wa Malaa. Na usikilize sauti hiyo. Uende sauti hiyo unaisikia mara ya mwisho, huwezi jua. Ya Mungu huwezi ukajua, mtumishi.
Naam.
Huwezi ukajua, hata mimi siwezi nikajua. Unaweza sikia ukiambiwa kesho kale kamtu kalikuwa kanahubiri pale kafupi kalilala. Huwezi ukajua, lazima tujiweke tayari. Maandiko yanasema mtu asiwadanganye. Rudi Mathayo mwalimu wangu. Usijali mtumishi, tunaenda kwa njia nyingine.
Mathayo
Mathayo 24, soma mstari wake ni wa 4. Yesu alisema namna gani?
inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Ehe. Na hii speaker ingekuja hapa singekuwa vizuri hapa. Pole pole tu. Ehe, soma mwalimu.
Angalieni mtu asiwadanganye.
Ehe. Yesu anasema angalieni mtu asiwadanganye.
Inasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Yesu anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema aje?
wakisema mimi ni Kristo.
Yesu alizungumza miaka ya zamani akasema wengi kipindi cha mwisho watakuja kwa jina lake wakisema mimi ni Kristo. Watu waangalie waseme kwamba huyu ndiye Yesu tuko naye. Maandiko akasema, Yesu akasema angalieni mtu asiwadanganye. Hata ukiweka hapa si mbaya. Unaweza fika hapa wapi? Hata hapa si mbaya. Bora wewe ikwe. Barikiwa mtumishi. Soma. Yesu akasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema kwamba mimi ni Kristo. Na unajua Yesu alizungumza miaka ya zamani na mambo hayo yanajitokeza hata kipindi chetu. Kwa sababu gani? Mhubiri 1 mstari wake ni wa 9. Sikiliza mambo hayo.
Ecclesiastes Mhubiri 1 inasema ndani ya Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu inasema
Hey. Mstari wake ni wa 9. Hey. Alafu iko chini sijui kwa nini. Naam.
yaliyokuweko
Maandiko yanasema yaliyokuweko.
ndiyo yatakayokuweko,
Kumbe yaliyokuweko ndiyo yatakao kuweko.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Alafu hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Yaani mambo ambayo yalitokea yatajitokeza hata kipindi chetu, wakati historia ya dunia inapozidi kufungwa. Yesu akasema watakuja kwa jina langu wakisema kwamba mimi ni Kristo. Kipindi chetu ndio ujue tunaishi kipindi ambacho ni cha hatari. Mambo Ujue kuna jambo.
Yaani ndiyo moto imeanza.
Yaani mambo yako Malaa, watu wapate kujua. Yesu alisema na sasa iko karibia, usikie mtu anajiita Yesu katika sehemu hii. Angalia, na nitakuwekea kadhaa.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu Alfa na Omega, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu muumba wa mbingu na nchi na viumbe vyote. Miaka 2000 iliyopita, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu muumba wa mbingu. Miaka 2000 iliyopita nilikuja ulimwengu ukanikataa,
Sikiliza huyo jamaa.
lakini baada ya ulimwengu kuweza kunikataa ndipo ambapo nimefanya kazi kwa kipindi kifupi, nikaacha msaidizi.
Sikiliza huyu mtu.
Msaidizi hakueleweka, watu wakafanya tofauti. Kwa hiyo nimeamua kuja tena, Alfa na Omega, Mungu wa mbingu na ardhi na viumbe vyote.
Angalia, huyu mtu anasema mwalimu wangu kwamba yeye ni Alfa na Omega.
Naam.
Na unajua Yesu alionya. Isaya 44 mstari wake ni wa 6 mwalimu wangu.
Isaia.
Isaya 44 mstari wake ni wa 6. Anajiita yeye ni Alfa na Omega. Angalia, Yesu alisema watakuja kwa jina langu wakisema kwamba mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Soma mtumishi.
Inasema Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi,
Ndio. Bwana wa majeshi anasema namna gani?
mimi ni wa kwanza
Bwana wa majeshi anasema mimi ni wa kwanza, na anasema yeye pia ni wa mwisho.
na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Zaidi yangu mimi. Kwa hivyo zaidi ya Mungu wa mbinguni ambaye ni Alfa na Omega, zaidi yake hapana Mungu. Mungu amekataa. Anasema yeye ndiye aliyeumba kila kitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini Yesu akatuonya akasema, zamani za mwisho wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Huyo ako Tanzania, wacha tukuje hapa Kenya. Si ukaribia usikie, hapa Kenya kuna mtu anajiita Yesu. Hapa Kenya kuna mtu anajiita Yesu. Yesu akasema angalieni msidanganywe. Angalia Tongareni. Ati Yesu wa wapi mwalimu wangu? Watongareni. Yaani unapanda gari, unaenda hapa Climax, hapa Country Bus, unachukua gari Climax mpaka Bungoma.
Naam.
Ukifika Bungoma unapata watu wa pikipiki kama wapendwa wako hapa wazuri, Mungu anawapenda. Unawaambia nataka unipeleke kwa Yesu. Wapi? Tongareni. Anakupeleka mpaka kwa Yesu. Huyu ni Yesu wa Tongareni. Kama unajua Tongareni unajua anasema kitu gani. Yesu akasema watatokea makristo wa uongo, watakuja kudanganya watu na kupotosha watu. Mtumishi, Mathayo 24.
Naam.
Hey. Watapotosha watu na kuwadanganya. Mwalimu wangu ulikuwa wapi? Mathayo 24 mstari wake ni 4. Enda sasa mstari wa 24.
Mathayo 24:24. Biblia takatifu inasema hivi.
Na nikuonyeshe jambo lingine unapomwalika mtumishi wa Mungu jioni ya leo. Nikuonyeshe jambo lingine katika viwanja. Usijali mtumishi. Soma.
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu tena amerudia jambo hilo. Maana watatokea makristo wa uongo kama huyu jamaa Mluya kutoka pale Western.
na manabii wa uongo,
Tena watatokea manabii wa uongo.
na watatoa ishara kubwa na maajabu,
Maandiko yanasema watafanya ishara kubwa na maajabu.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Yesu anasema watatokea manabii wa uongo wapate kuwapoteza hata kama yamkini walio wateule. Maliza andiko mwalimu wangu.
Inasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu anasema tazama, nimekwisha kuonya mbele. Iko wapi hii? Iko wapi?
Mtihani sana hapo.
Inakuwaje hapa mwalimu wangu? Ndio hii hapa.
Ndio hiyo.
Lazima tuone. Rudia tena Mathayo 24:24.
Mathayo 24:24.
Barikiweni sana watumishi, mko hapa nyuma mnafuatilia ujumbe. Bwana ni mwema, abariki sana.
Inasema amina, inasema ndani ya Biblia takatifu
Soma. Karibia usikie vitu vya ajabu bwana.
inasema
Huu ni mkutano usema mkutano wa maandiko, sio porojo wa kufikiria vile unafikiria. Alafu ujiulize offshoot anafundisha namna hii. Soma.
hatari sana. Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu
Wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Na manabii wa uongo. Ehe. Maandiko anasema watatokea pia manabii wa uongo, na tukiangalia duniani wamekisha tokea, wanadanganya watu, wanafanya ishara za maajabu. Watu wameamini kwa miujiza, hawataki kuamini neno la Bwana. Maandiko akasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yatafanya nini, mwalimu wangu?
Mtajaziwa.
Lakini sasa hivi watu wanatafuta miujiza, miracle service, kama expecting a miracle, vitu vya ajabu ajabu. Angalia vitu kama hivi, hii ndio vimeshika watu,
Are you ready? You want something?
manabii wa uongo. Ni kana kwamba ako nayo kwa mfuko, anawaambia unataka chukua,
You want it? You want it?
hata wewe unataka chukua, anguka. Angalia watu wameamini hivi vitu.
You want it tonight? The power of the Holy Ghost!
Ala, angalia, angalia, hivi ndivyo vitu ambavyo watu wameamini.
Take it! Take it! Power of the Holy Ghost! The anointing of the Holy Ghost! You want it?
Hata nyinyi mnataka.
You want it? Take it!
Yesu anasema watatokea manabii wa uongo. Hii ni kionjo tu mwalimu wangu. Hii ni kionjo wapendwa. Ni kionjo tu. Mungu ako na mambo mengi. Anataka wakaaji wa Malaa apate kusikia na apate kufuatilia na apate kujiweka tayari, maana siku ya Bwana inakaribia hivi karibuni. Mungu anasema watu wa Mungu wapate kusikia sauti ya Bwana. Watatokea manabii wa uongo na maana nini mwalimu wangu ya uongo?
Na makristo wa uongo.
Soma kitabu cha Yeremia 14:14.
Yeremia 14 aya yake ni ya 14.
Hii ndio vitu watu wamezoea katika dunia. Yaani kuja nikuhubiria utabarikiwa, utaendesha basi na baiskeli una, utakuwa hivi, utakuwa na supermarket na hata hujaanza kuuza mboga.
Hatari.
Yaani vitu vya uongo, watu wametekwa na hizo, wamewekwa katika hiyo. Ndio sababu unaangalia dunia vile inaenda katika resi ya ajabu. Soma.
Inasema, ndipo Bwana akaniambia,
Hey. Yeremia mtumishi wa Mungu anasema ndipo Bwana akaniambia.
hao manabii
Kwa hivyo hata Bwana anajua ni manabii. Anasema hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
kwanza wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru
Mungu anasema sijawatuma, na Mungu anasema hata sijawaamuru, na hata sijasema nao.
wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Kumbe ni maono ya uongo na uaguzi na nini kingine. Angalia, enda mstari wa 16 usomi sahihi mwalimu wangu. Angalia, watu wamezoea vitu kama hizi.
Retaya Ripoya Masanta, Retayaba, Retayaba, Taya Nesayaba, Rayamadebo Santayaba, Mama, Kaya Mosha Yede, Kendere.
Hii ndio vitu wanataka kusikia. Angalia. Hey. Angalia, watu wamezoea vitu kama hizo. Yesu anasema watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo ambao watatoa ishara na maajabu na watadanganya wengi na kuwapoteza wengi. Lakini Yesu akasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele, ili litakapotokea usije sema kwamba hukuwahi fundishwa na hukuwahi funuliwa. Angalia umati kama huu. Hawa ni watu hawajakuja kusikiliza ujumbe wa malaika watatu mtumishi.
Naam.
Kama vile watumishi wako hapa, Bwana awabariki sana, tusalimiane. Hawa watumishi wamekuja kusikia ujumbe wa malaika watatu, au unaona wako hapa. Hata wengine wako kule wamekuja kusikiza ujumbe wa malaika watatu ambao ndio unaokoa dunia, watu watoka katika hali zao. Lakini hawa watu ukiangalia wao hawajakuja kusikiza ujumbe wa malaika watatu, wamekuja kuangalia miujiza, miracle service na vitu vya uongo ambavyo watu wako nao katika dunia. Angalia umati huu wote. Yesu akasema watatokea manabii wa uongo, watadanganya watu na kudanganya. Angalia, ukiangalia huyu ni nabii, huyu ni nabii amevaa suti.
Naam.
Huyu si nabii mwingine huyu, wala si associate pastor mwalimu wangu. Huyu ni askari ambaye analinda nabii. Sasa wewe jiulize, tangu lini Mungu akaweka mkataba na askari wakuwa wanamlindia manabii wake? Tangu lini? Maandiko yanasema namna gani? 34:7 kitabu cha Zaburi.
Inasema Biblia Takatifu, malaika wa Bwana
Ndio maandiko yanasema malaika wa Bwana
hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
na kuvaa nini? Ndio sababu unaona watumishi wa Mungu hatuna wasiwasi, tunaomba Mungu, tunapiga magoti, Mungu anatulinda katika viwanja. Hapo umeona askari wangapi hapo?
Hey.
Tunaomba Mungu analinda watumishi wake. Mungu ndiye analinda watumishi wake, si askari. Lakini ukiangalia manabii kama hawa wanalindwa na askari.
Hey.
Angalia, watu wamekuja kuangalia nabii. Wewe jaribu kukaribia kwa huyu nabii, ati nabii, nilikuwa nataka uponye mtoto wangu, hautafika hapa. Ile kofi utapigwa na huyu jamaa, utageukia Kenyatta. Na huyu mwingine Na ule mateke ile utapata. Kwa sababu gani? Watu walidanganywa na wakaingia katika udanganyifu. Maandiko akasema mtu yeyote asikudanganye, maana alijua madanganyo yatakuwepo katika zamani za mwisho. Siku za mwisho madanganyo yatakuwa yamejaa. Watu wamekuja kuangalia hapo, hakuna ujumbe umetangazwa hapo, hakuna Biblia imesomwa hapo, hakuna. Angalia vile watu wameachiliwa chini. Huyu ametupia roho ya nyoka. Angalia, angalia vile inaenda mtumishi. Angalia huyu anaitwa taekwondo pastor, karate pastor. Angalia huyu mtoto amepigwa teke chini. Angalia. Aya. Huyu ni pastor. Woi! Alafu unasema nikae nyumbani nisubiri ujumbe wa malaika watatu. Unaniambia nikae, nisitache, nisiingilie. Unataka nikaingilie zebra? Hapana. Maandiko yanasema watu ambao wanakaa katika dunia, rudia Isaya 24 mstari wake ni 4 na 5.
Isaya 24 Inasema dunia inaomboleza, inazimia.
Sawa.
Dunia inaomboleza, dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa,
Maandiko yanasema dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kwa sababu gani?
kwa maana wameziasi sheria,
Maana watu ambao wanakaa katika dunia wameziasi sheria,
wamelivunja, wamelibadili amri, wamelivunja agano la milele.
wameibadili amri. Soma.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, nao waliosalia, nao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Alafu kwa hivyo wanadamu ambao wanakaa katika dunia ndio wameonekana kuwa na hatia. Hata wewe jiulize, corona iliingia katika Kenya hii mwaka 2020, mwalimu wangu, si ni mwaka uliopita? Ni ng'ombe wangapi ama mbuzi wangapi ulipata na wamevaa barakoa town?
Hatari hamna.
Hata wewe jiulize. Lakini wanadamu kwa sababu ndio wamemwacha Mungu, wanadamu kwa sababu ndio wameingia katika mambo yao, ndio unapata wanapatana na barakoa shilingi 5, shilingi 10, mpaka unabembelezea. Uvae barakoa, uongeze sindano, ufanye nini? Mungu anasema watu kama hawa. Sasa ukimfuata mtu kama huyo, mwisho wako ni wapi?
Hatari.
Mstari wa 16, mwalimu wangu. Yeremia 14 mstari wa 16.
Yeremia.
Ukifuata mtu kama huyo, mwisho wako utakuwa ni wapi? Wapendwa, angalia huyu mtu. Angalia. Taekwondo pasa. Ala, wewe ulisoma kwa Biblia gani? Yesu alikuja kuponyesha watumishi wake. Akapata watu akaambia Petro na akina Yohana wengine, akina Filipo, leteni wale wagonjwa wakuje mwalimu wangu. Huyo ni Yesu. Anaanza kufanya tizi. Yesu Kristo. Yesu Kristo anafanya tizi. Mlete haya. Haya, pona katika jina la. Uliona wapi? Uliona wapi? Ujanja ambao umeingia katika dunia. Soma andiko mtumishi.
Inasema Yeremia 14:16.
Wote ambao watafuata manabii kama hawa. Angalia.
Inasema
Ngoja ni soma mtumishi.
na watu wao
Maandiko yanasema watu hao, angalia kama hawa, hii umati kutokea kule kuko. Watu hao
waliopewa unabii na wao
waliopewa unabii na hao
watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu.
mbinguni hawaingii. Sio mimi nimesema. Sio mimi nimesema. Mungu anasema watu hao waliopewa unabii na wao manabii wa uongo hawataingia mbinguni. Bimaana watapotea. Kwa sababu gani? Waliweka tumaini kwa mwanadamu. Ndio Mungu anapeana ujumbe wake ambao kwa duniani kipindi cha mwisho, mtumishi wa Mungu.
Naam.
Maandiko yako wazi hii vitu Bwana. Mungu atusamehe sana. Mungu atusamehe sana. Ndio maana Mungu akaleta ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli, maana watu wameacha ibada ya Mungu.
Naam. Naam.
Malaika wa pili anatuonya dhidi ya Babiloni, Babeli, na ndio tunaingia leo. Na malaika wa tatu husika katika ibada ya huyo mnyama na sanamu yake. Na ukiangalia sasa duniani mtumishi, mbinguni ni moja, lakini makanisa ni mengi.
Naam.
Wote wanataka kuingia wapi?
Mbingu hatari sana.
Shida iko wapi? Lazima tujiulize. Mbingu ni moja, lakini makanisa ni mangapi?
Ni mengi.
Lakini Biblia inasema makanisa ya Mungu ni mangapi? 20:28 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 20
28
inasema hivi: jilinde nafsi yako na lile kundi lote nalo pia ambalo Roho Mtakatifu amewaweka kuwa waangalizi ndani yake, ili mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
inasema namna gani? Sawa. Ili mupate kulilisha alilo. Kwa hivyo Mungu ako na makanisa ama ako na kanisa, mwalimu wangu?
Kanisa lake
Kwa hivyo kanisa la Mungu ni mangapi?
ni moja.
Hata Malaa kanisa la Mungu ni moja. Utajipanga sasa, maana yamejaa. Mtumishi, ukiingia huko kuna makanisa yamejaa huko. Sasa ni gani? Ni Catholic, AIC, ni Jeshi la Wokovu, Redeemed, gani? Waislamu, Wakorino, Seventh Day, ni gani? Ukitaka kujua, kaa kwa mkutano.
Usikie vitu vya ajabu. Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza, mtumishi.
Inasema Ufunuo 17:1, akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huko,
Tunaanza safari. Sawa. Ehe. Akisema nini? Njoo, hata wewe uko huko mbali, njoo huko.
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Hata sisi tunataka kukuonyesha hukumu ya huyu kahaba mkuu ambaye
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa dunia yote
wafalme wa dunia yote, Kenya, Uganda, Tanzania, Afghanistan, Marekani, wote wafalme wote wa dunia wamezini na huyu mama.
wamezini naye, nao wakao katika nchi
Sasa wewe wana wakao katika nchi,
wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake.
anaenda anafanya uasherati na wafalme wote wa dunia, anaweka uchafu katika kikombe, anaenda akinyesha watu, akinyesha watu Kenya, akinyesha watu Joska, Malaa, Tala, kila mahali. Sasa chunga usije kuwa umekutwa katika uchafu huo. Soma mtumishi.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikamwona mwanamke
Alafu Yohana Patmo anasema aliona mwanamke,
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
ehe, alikuwa amejaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Soma.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani na lulu.
Huyu mwanamke, ehe, alafu na nini? Soma. Ndio
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washerati wake.
kimejaa uji na nini? Soma.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba
Hapa katika kipaji cha uso wake gani? Babeli mkuu. Kumbe ni mama makahaba na nini ingine?
na machukizo ya nchi.
Endelea mtumishi.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Sawa. Ndio.
Nami nilipomwona
Yohana Patmo anasema alipomuona.
nikastaajabu ajabu kuu.
Yohana Patmo anasema akastaajabu ajabu kuu.
Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu?
Malaika akasema kitu gani? Kwa nini unastaajabu hata mkaji wa Malaa? Kwa nini unastaajabu na hii kitu?
Nitakwambia siri ya yule mwanamke
Nitakuambia siri ya huyu mwanamke.
na ya yule mnyama wamchukuae mwenye zile vichwa saba na zile pembe 10.
Na nini? Njoo ueleze watu hii ni kitu gani? Kuja na microphone yako mtumishi.
Asante. Kwa hiyo Yohana akaambiwa nitakuambia hiyo siri. Na kwa sababu gani anaambiwa hiyo siri? Kwa sababu watu wengi duniani hawajajua hiyo siri. Kwa hivyo Yohana anaambiwa nitakuonyesha siri. Ni kitu gani kimekula dunia mpaka sasa? Yohana anaambiwa nitakuonyesha siri ya huyo mwanamke na wa huyo mnyama. Mambo ambayo yameingia katika ulimwengu wa sasa yameleta uasi wa mwisho. Mungu amefunua katika neno lake na akatuonyesha mambo haya ili watu wasikae katika giza. Kwa hivyo Mungu akaahidi atatuonyesha siri ya huyo mwanamke na wewe huyo mnyama. Kwanza ujue amekamata dunia mzima. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 17 mstari wake ni wa 11, 15, Biblia inasema huyo mwanamke ameketi juu ya maji mengi, yaani amekamata dunia mzima na watu wa kila lugha, jamaa na taifa. Malaika akasema ameketi juu ya maji. Maana ya maji ni kitu gani? Soma Ufunuo 17 aya yake ni ya 15, tuanze safari.
Inasema 15, kisha akaniambia yale maji uliyoyaona
Ehe. Yale maji uliyoyaona ni nini?
hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha
Na unaona, kwa hivyo dunia yote imeingia katika uasi wa mwisho. Yesu akasema amekuja duniani kwa jina la baba yake, watu hawajamkubali, lakini kuna system ya mwisho ambayo ni ya uongo na watu wamekubaliana nayo. Hiyo ni Yohana 5 mstari wake ni wa 43. Yohana 5:43. Yaani hapa kuna maneno
sana.
ya mambo iko hapa, mambo. Acha vile watu wanasema RDF suti, asitaje, sijui nini. Ngenge. Sasa sisi ndio tunafanya Yesu hajarudi mpaka sasa. Hata corona imepata watu duniani. Kama tungehubiri ujumbe wetu dunia ingekuwa na shida, lakini wale walipatiwa ujumbe wamekalia ujumbe, hawataki kupeleka ujumbe, dunia iko na shida. Laana ya Mungu iko duniani, maana wale walipewa ujumbe wamekatalia ujumbe. Hebu angalia, hata wana wa Israeli walikatalia ujumbe, Mungu akawaondoa. Soma mwalimu wangu.
Inasema 5:43, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Yesu anasemaje? Ati Yesu anasema amekuja kwa jina la baba yake. Soma.
wala ninyi hamnipokei.
Kwa hivyo
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe
hiyo ndio tunataka kuona jioni ya leo. Kuna mwingine amekuja na ameteka dunia mzima na amekuja kwa jina lake mwenyewe.
mtampokea huyo.
Watu wamempokea na wamekataa Biblia na kweli. Yohana anasema katika mstari wa 3, Revelation chapter 17. Yaani tunapiga mashortcut mwalimu wangu.
Barikiwa.
Nirudi kwa video. Hebu angalia ni maajabu ya Musa. Sikia mambo ya kushangaza duniani.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Nikakwambia shetani hataki watu wasome kitabu cha Ufunuo, hata wale wako na ujumbe huo wanakataa. Hubiria watu Yesu. Yesu amehubiriwa tangu lini? Hata wale wako na huo ukweli wanaukataa wenyewe na ni wao. Ngoja mtaona moto. Mwalimu wangu, Yohana anasema Ufunuo 17 mstari wa 3.
Naam.
Soma.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Akaona mwanamke kahaba, slay queen, amekaa juu ya mnyama na amezini na wafalme wa dunia yote. Na huyo mwanamke alikuwaje?
Hatari sana.
Hatari, wewe endelea vitu wewe.
Mwenye kujaa majina ya makufuru,
Direct, yeah. Haya, alikuwa na matunda ya makufuru na nini?
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Hiyo system iko na majina ya makufuru. Ninatumia maandiko mawili nikuonyeshe, alafu nikuonyeshe sasa turudi kwa video. Alikuwa na majina ya makufuru mzee. Na kukufuru maana yake nini? Kukufuru maana yake nini? Soma Yohana 10:33 maana ya kwanza.
Maana ya kwanza
Hiyo ni system gani? Maana hii ni system ya ibada. Mnyama maana yake ni ufalme, na mwanamke maana yake ni kanisa. Kanisa na serikali, kanisa na serikali. Na imekamata dunia mzima. Yohana anaonyeshwa katika Ufunuo sura yake ya 17. Anaonyeshwa hiyo system imekufuru. Maana ya kukufuru ya kwanza inapatikana katika Yohana sura yake ya 10 mstari wake ni wa 33. Soma watu wasikie.
inasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Hey. Wayahudi wanasema mpigi Yesu kwa mawe maana amehubiri ama amefanya kazi njema.
bali kwa kukufuru, kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Bali kwa kukufuru ni kufanya nini? Kukufuru maanake mwanadamu wa kawaida.
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Mwanadamu wa kawaida anajifanya Mungu. System ya mwisho duniani. Simameni muone maajabu ya Musa. Kwa nini watu hawasomi kitabu cha Ufunuo? Shetani amekamata dunia, watu hawana kweli, hata wale wanaokamata Biblia hawana kweli, wamekataa. Na wale walipatiwa kweli wamekalia kama viti. Sasa angalia, mwanadamu anajifananisha na Mungu. System ya mwisho, shetani aliapa akitoka mbinguni, akasema atadanganya dunia yote akijifananisha na Mungu. Shetani aliapa. Na hapa tunaona system imekufuru.
Toa hii ya sauti, hii sauti ya hii.
Shetani akaapa.
Teremsha chini hapa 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 hapa.
Ile wewe.
Shetani aliapa kujifananisha na Mungu. Sasa tunaona serikali ya kwanza duniani imejifananisha na Mungu, na ni system ya ibada. Sasa angalia, ukisoma Isaia 14 verse 12, mwalimu soma.
Isaya 14
Hapa tunapiga shortcut leo.
kabisa inasema hivi,
Hatuna muda mwingi. Unajua ujumbe huu tumehubiri miaka nyingi, lakini sasa lazima tuhubiri shortcut tukienda. Unaachia watu ujumbe kwa mawazo yao, wewe unaenda zako. Soma.
inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Hey. Ehe. Hey. Shetani huyo nani? Nawe shetani alisema ndani ya moyo wake, jambo la kwanza, jambo la pili,
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
jambo la tatu, wapi? Jambo la nne
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
na jambo la tano, shetani alisemaje?
nitafanana na yeye aliye juu.
Na hapa katika Ufunuo 17 tunaona system hiyo imekufuru. Maanake mwanadamu amejifananisha na Mungu. Amejifananisha na Mungu kwa njia gani? Maandiko mawili. Anza na Isaia 48:11, alafu ende Yohana 17, tuonyeshe watu, kila mtu akae nayo, alafu tuone vile tutafanya.
Na
Na ninarudi kwa video saa hii. Saa hii sijui kama ulizifunga.
zipo
Soma hiyo kwanza, Isaia 48 aya yake ni ya 11, Biblia.
kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Kwa ajili ya nafsi yako Mungu anasema kuna mambo atatenda. Gani?
Je, litiwe unajisi jina langu?
Je, Mungu anauliza litatiwa unajisi jina lake?
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Si utukufu wa Mungu ni gani? Hata nikigeuka na huko, Mungu anasema hawezi kumpatia mwingine utukufu wake. Lakini hapa kuna system ambayo mwanadamu amejifananisha na Mungu. Mwalimu wangu, nahubiria wa nyuma.
Naam.
Yohana 17 mstari wake ni wa 11. Angalia hii system, Revelation 17.
Watumishi wa Mungu hao.
Makanisa mengi hayafundishi. Watu wamekataa kufundisha ukweli. Ukweli kama hii. Sasa ukifundisha ndio utajikuna upate na kwa yako. Ukifundisha watu. Hii. Nikuulize wewe, umeenda kanisani miaka 30, sawa? Ni lini uliona mchungaji wa hiyo kanisa yako akifundisha Ufunuo 17? Ama hata faint hapo kwa pulpit akufe akifundisha hii.
Sasa angalia, kwa nini afundishe mwalimu wangu?
Naam,
Yesu anasema hii system iko na majina ya makufuru.
ya makufuru
Kukufuru maana ya kwanza, mwanadamu amejifananisha na nani?
na Mungu.
Angalia Yohana 17:1 Biblia.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Ale Yesu anasemaje mstari wa 11? Na anaongea na Mungu wa mbinguni, sikieni.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema hayuko duniani, maana anarudi mbinguni. Soma.
lakini hao wamo ulimwenguni,
Anawaombea wanafunzi, maana ndio wako duniani. Soma.
nami naja kwako
Mimi Yesu nakuja kwako.
Baba Mtakatifu,
Ati Yesu anaenda kwa nani mbinguni?
Baba Mtakatifu,
Ati Yesu anaenda kwa nani huko mbinguni?
Baba Mtakatifu,
Ati Yesu anaenda kwa mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu,
Lakini duniani pia kuna nani?
Baba Mtakatifu.
Sasa pastor akifundisha hiyo atashikwa na kosi yako, atashikwa nayo. Ndio unaona sasa Yesu akasema wahubiri wengi hawana kweli, kitu wako nayo ni uongo, ni miujiza, ishara na kuchukua pesa mifukoni mwa watu, lakini hawana ukweli. Ukweli waliachana nayo. Walimu, soma hiyo, tucheze video.
Naam.
Angalia serikali ya uongo iko duniani, watu hawana habari. Na huyu ndiye amekohoa saa hii, si amekusanya wafalme wa dunia huko Glasgow saa hii. Saa hii marais wako wapi saa hii? Wanajaribu kusaidia dunia, si ndio wanataka kupatia huyu mtu mamlaka ati atawale dunia, ati dunia isaidike. Wanaamini huyo ndiyo Mungu aliyeko duniani. System ya uongo, Baba Mtakatifu, system ya uongo. Hai, alafu unaniambia nikae kwangu. Mwalimu soma, nilikupatia andiko gani?
Ngapi mwalimu? Yohana 17.
Yohana. Haya, Mungu akakataa, Mungu akakataa kukufuru. Ne Bwana ne. Hai, Mungu amekataa. Ndio naona wahubiri wengi hawana ukweli. Isaia 30 mstari wa kwanza.
Isaya 31.
Wahubiri wengi hawana ukweli, hata wakipiga kelele wa, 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 Mungu anasema hapana. Kuna mahali hawatawahi soma kwa Biblia, hawataki ujue ukweli. Ya kwanza ndio hii, na Yesu ndiye alituambia soma Isaia 30:1 Biblia.
Wale 31.
Twende.
Wale wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri, lakini hawayataki kwangu mimi,
Ndio, ndio, lakini hawataki kwa Biblia. Soma.
wajifunikao kifuniko,
Sasa wamechukua kifuniko wakajifunika.
lakini si cha roho yangu.
Usimame hapo nikuonyeshe. Wamekataa ukweli, wamekataa kufundisha. Unajua Yesu alisema ujumbe wa mwisho watu wataona nini? Kabla tukuje kwa roho, roho ambayo inafanya kazi duniani, sio ya Biblia na Mungu hajui. Kwanza Yesu alisema ujumbe wa mwisho tunafaa kuona nini duniani? Ujumbe wa mwisho. Somea watu wasikie, ndio tuende kwa maroho.
Naam.
Mathayo 24 aya yake ni ya 15. Sikia Yesu.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi wakati tutaona chukizo la uharibifu,
lile lililonena na nabii
kwanza lilinenwa na nabii nani?
Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Lime ndio. Haya, ati watu wafahamu,
Danieli 7 tu Karura.
Wafahamu
watu wafahamu. Sasa Isaia inasema wamechukua kifuniko cha roho wakajiwekea, lakini sio roho wa nani?
wa Mungu.
Hebu weka hii video kwanza, sio roho wa Mungu. Weka hiyo video, weka, chezesha. Sio roho wa Mungu. Haya, enda uweke sauti pale. Ati wako na kifuniko ya roho, lakini sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu mteja hapatikani. Kwanza watu wanakusanyika kuona ishara na miujiza. Anza na Mathayo 12:38. Wamekataa Biblia na ukweli, sasa wamekimbilia miujiza. Ndio naona watu wamejaa makanisani, sio ati wanapenda Mungu. Kikundi cha kwanza cha watu waliojaa makanisani leo ni wale wanaenda kutafuta miujiza na walionekana na Yesu. Mathayo 12:38 ndio hawa.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako,
Pandisha sauti yake.
Wanakuja kwa Yesu wanasema, mwalimu, tunataka kuona nini?
ishara kwako,
Kwa hivyo wamekuja kwa Yesu maana wanataka kuona nini?
ishara
Hawatafuti ukweli, wameletwa na nini?
na ishara.
Yesu akawaambia nini?
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa
Isizime wewe.
Cha wa e.
chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Tulia. Kwa hivyo Yesu anasema wale wanaenda kutafuta ishara hawatapewa.
Hawatapewa,
Wakikataa kweli wanaenda kutafuta ishara, Mungu atawapatia.
hatawapa.
Angalia sasa hizi, huyo ni karate pastor amekuja, na nataka nikuonyeshe huyo si roho wa Mungu. Roho wanaofanya miujiza duniani sio wa Mungu, maana hawa wahubiri wote wamekataa Biblia na ukweli. Hata wale wanaojidai ni Waadventista wa Sabato wengine wamekataa kweli, na tunajua. Sasa angalia hiyo.
Watu wamekuja kuona ishara na miujiza, kikundi cha watu cha kwanza. Na hii maroho inadai kuangusha watu makanisani, hata kwenye mikutano ya Injili inadai kuangusha watu. Unasikia? Receive, pokea, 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 fire, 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 watu wanaanguka. Uangalie huyu anaitwa karate pastor. Huyo karate pastor anarushia watu mapepo. Unaona? Umeona hapo? Watu wanamiminiwa roho, wanaanguka. Leo watu wanajazana, unasikia pokea, receive, pokea, pa. Watu wanaanguka kama magunia ya viazi imetoka kwa lori. Unasikia pa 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 pa. Watu wanaanguka, ati wamemwagiwa roho, wameanguka. Mwalimu wangu, si unaona huyu anaangusha huyo mtu na roho?
Naam.
Si ndio?
Ndio.
Niulize hivi, maana Mungu anasema wako na roho, lakini si Mungu hatambui hiyo roho. Swali kwa Biblia, roho wa Mungu aliwahi angusha nani kwa Biblia? Mfano. Mfano tu.
Mfano.
Mfano. Wapi hii mavideo? Tuweke hii ingine ya ule wa mandevu ndio mzuri. Iko wapi hii? Barikiwa hapa. Ndio hii. Angalia. Roho wa Mungu aliwahi angusha nani kwa Biblia? Aliwahi angusha nani? No. Ningejua Kikamba ningeongea. No. No, abalukilia. Ano. Roho. Roho wa Mungu. Angalia mfano hii, angalia hiyo mfano. Mfano, angalia hii. Watu wamejazana na ndio unaona kanisa la Mungu ambalo liko Malaa, mko na kibarua. Kuja ni muangalie, weka macho kwa kitambaa. Kuja weke macho hapa nikuonyeshe. Angalia mfano. Si unaona? Kikundi cha watu cha kwanza kinajazana kwa sababu kimekuja kuona miujiza. Akija kuja ati kinampenda Yesu, hapana. Sasa angalia. Hebu finya pause kidogo. Si unaona hawa watu, kila mtu ameinua mkono juu, maana wanataka kumiminiwa roho waanguke chini. Ati roho wanaingia watu, watu wanaanguka. Ati roho wa Mungu anaingianga watu wanaanguka chini. Chezesha kwanza. Jiandae wewe Ezekieli, wewe vipi wewe? Ezekieli 2:2. Haya ndio hiyo. Haya ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo fire. Haya. Ndio hiyo. Wanamwagiwa roho. Angalia. Angalia vile watu wanaanguka. Roho ameingia watu. Angalia. Si unaona? Wewe angalia hiyo. Angalia vile watu wamedanganyika. Ati roho ameangusha watu. Hebu angalieni. Hebu angalia. Watu walikuja kuona miujiza. Angalia. Hebu angalia. Watu wameinua mikono wapokee roho. Sasa roho anawaangusha. Angalieni. Angalia maajabu. Haya, bado loti ya mwisho ndio hiyo. Wanapulizwa. Hawa wamekataa kuanguka. Tafuta ingine. Swali kwa Biblia. Roho wa Mungu aliwahi angusha nani kwa Biblia? Ezekieli 2:2. Chap chap.
Unasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia,
Soma. Aliposema nami, pokea, receive, roho ikaniingia.
ikanisimamisha,
Hapana, nikagonga kichwa chini.
ikanisimamisha, akawasimamisha.
Ati roho aliingia watu. 3:24 ndiye achezeshe. Ati roho anaingianga watu kwa Biblia huwa wanasimama. Maajabu ya Musa duniani leo wahubiri wanamwagia watu roho, wanaanguka, wanagonga vichwa chini. Soma 3:24 Ezekieli.
Ndipo roho ile ikaniingia,
Nikapiga somersault nikagonga kichwa.
ikanisimamisha kwa miguu yangu,
Kumbe roho akiingia watu.
anawasimamisha kwa miguu yao.
Enda Marko 9 chezesha. Ngoja nikusomee ingine. Nataka nikuulize, huyu roho mwenye anaingianga watu wanaanguka kwa mikutano ya Injili, makrusade makubwa, huyu ni roho gani? Na watu wakitoka pale wanasema ni Roho Mtakatifu. Uongo, uongo, uongo wa mwisho duniani. Uongo, uongo, uongo wa mwisho duniani. Ndio hiyo uongo, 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 tumejua uongo. Ndio hiyo uongo. Cheza.
Marko 9:17.
Ndio hiyo, watu wanapewa roho. Unaona? Hebu angalia, angalia ni maajabu. Angalia ni maajabu. Hapa kuna roho. Watu wamekuja kumiminiwa roho ndio waanguke.
Si unaona? Si unaona? Mwalimu wangu.
Naam.
Hebu finya kidogo boss. Unajua lazima tutumie akili kidogo ya ugali na managu. Katika Biblia Roho wa Mungu alipoingia watu walifanyaje?
Walisimama.
Haya, Marko 9:17.
Inasema mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
Mtu mmoja akamwambia Yesu, nimemleta mwanangu kwako, ako na pepo bobo,
ana pepo bubu, na kila ampagapo
kila anapomwingia yule pepo bobo
humbwaga chini,
ati pepo akiingia watu,
anawabwaga chini, anawabwaga chini, anawasimamisha.
ati pepo akiingia watu, na roho akiingia watu, Situmie akili kidogo hapo. Hii ni mapepo. Chezesha hii. Ni mapepo. Si unaona? Angalia. Ni mapepo, mapepo, mapepo hiyo. Yote ni mapepo. Mapepo. Watu wanamiminiwa mapepo. Ni mapepo. Hebu weka ingine ya koti. Mwingine yako na koti, anarushia watu roho nako. Na watu wamejaa, wanaenda kuona miujiza, wanaenda kumwagiwa roho. Kumbe ni mapepo. Isaia 31, rudia andiko.
Isaia 31.
Wahubiri wale wamekataa kweli, wamebaki na miujiza za uongo, lakini Biblia hawana na ukweli hawana.
Yoyote tu ile. Ama ni ile ulikuwa umeweka.
Soma 31 Isaia. Chap chap.
Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri, lakini hawayataki kwangu mimi,
Ndio. Maliza. Lakini hawataki Biblia. Ukitaja maandiko Biblia hapana. Lakini kitu gani wamefanya? Soma.
wajifunikao kifuniko,
Wamejifunika kifuniko,
lakini si cha roho yangu.
Ndio huyo mwingine anarusha roho. Hebu chezesha uone. Watu ndio huyo.
Pastors, are you ready? You want something? Take it.
Mna chukua ndio.
It's yours tonight. You want it?
Kwenda huko.
You want it?
Chukua.
Take it.
Chukua.
You want it tonight?
Mna chukua ndio.
Take it. The Holy Ghost.
Watu wanapewa roho.
It.
Ndio.
Oh, take it.
Chukua ndio hiyo.
Take it. The Holy Ghost.
Chukua.
The anointing of the Holy Ghost.
The Holy Ghost.
You want it? You want it? Take it.
Mna yeye amerusha huko juu.
The Holy Ghost.
Huko.
You want it tonight? You want it? Take it.
Chukua ndio hiyo.
The Holy Ghost.
Wathesalonike wa pili.
Unaona? Na Mungu akasema na ndio imekamata dunia. Unaona? Sasa Biblia ikasema watatokea na tayari wako duniani. Na ukiangalia vile ambavyo dunia imedanganya, dunia inafanya. Wathesalonike wa pili 2:3. Wewe kaa kwa Biblia. Hawa watasaidika huko. Wathesalonike wa pili 2.
Huyu atakujia.
Wathesalonike wa pili
Simama hapo nani? Sawa.
2 mstari wake ni wa 3.
Mtu awaye yote.
Wathesalonike wa pili subiri 2 mstari wake ni wa 9, mstari wa 9, barikiwa.
9.
9.
Yule ambaye kuja kwake
Biblia ikatabiri ikasema yule ambaye kuja kwake
ni mfano wa kutenda kwake Shetani
ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
kwa uwezo wote
Anakuja na uwezo wote,
na ishara na ajabu za uongo,
na watakuja na ishara na maajabu za uongo
na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea,
kwa watu watakaopotea.
kwa sababu
Kwa nini watu watapotea? Kwa sababu
hawakubali kuipenda ile kweli
watu wamekataa Biblia iliyo na kweli
wapate kuokolewa.
Unaona, hiyo ndio balaa. Na unaona mahubiri ya leo imebadilika, makanisa yamejaa watu. Kikundi cha kwanza cha watu wanaoenda makanisani hawajaenda maana wanapenda Mungu, wameenda kuona nabii anayefanyaga ishara. Hiyo ndio na time wanaenda pale. Kikundi cha kwanza cha watu. Unaona hiyo sermon, angalia hiyo sermon vile inahubiriwa kwa hiyo kanisa.
For the ball.
Hakuna andiko inasomwa, ni mpira inachezwa kwa kanisa, mpira.
Cha kapiira kiseera kya kapiira.
Huyo ni pastor anahubiri bila watu wanamchenga shetani. Angalia.
Time for the ball, time for the ball.
Time for the ball, Manchester na Arsenal.
Kya mpira, kakande na mpira.
Ndio hiyo. Hiyo ni mahubiri.
There we go.
Hiyo ni mahubiri.
I've never seen such kind of thing.
Hiyo ni mahubiri ya kanisa hiyo.
What?
Mahubiri watu wamependa.
Kakande na mpira, kakande na mpira, kakande na mpira.
Angalia.
Kiseera kya kuteeba. Time to score.
We got the football match.
Tugenda mu kisaawe.
Watu wameacha Biblia. Dunia iko na laana. Wale wanakamata Biblia wameachana nayo. Sasa shetani amechukua usukani duniani. Kikundi cha kwanza watu wanaenda kujiangalilia miujiza, kikundi cha kwanza. Kikundi cha pili cha wale wanafuata Yesu ndio iko na balaa.
Weka Kanyari. Itishe pesa.
Kikundi cha pili cha watu wanaingia makanisani si kwa sababu wanapenda Mungu. Mwalimu wangu, Mathayo 8:19 na 20 tunawapatia watu Biblia.
Naam.
Ndio hawa sasa. Kikundi cha pili. Kikundi cha pili ndio balaa. Soma hiyo alafu chezeshe video. Kikundi cha pili.
Mathayo
Wewe unadhania watu wamejaa makanisa ati wanapenda Mungu? Hapana. Unaona wameendea miujiza. Na kikundi cha pili ndio hii.
8:18,
Wewe Mathayo 8:19 na 20.
19 na 20.
Kikundi cha pili.
Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Akamwambia Yesu, Yesu, nataka kuanzia leo niwe Mkristo, niwe ninakufuata. Sikia vile Yesu alimwambia. Maana Yesu alimjua akampima. Sikia vile alimwambia.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Ehe. Kila jioni mbweha wanaingianga kwa pango zao.
na ndege wa angani wana viota,
Kila jioni ndege wa angani wanaingia kwa nest, viota vyao.
lakini mwana wa Adamu
Huyu mwenye unataka kumfuata huyu
hana pa kulaza kichwa chake.
hata pillowcase hana. Unajua hawezi kufuata maskini. Hawa ndio wahubiri wa leo. Wanakwambia kuja kwa Yesu utatajirika, utapata mali. Kuna wale wanafuata Yesu maana wanataka mali ya kidunia. Kikundi cha pili ndio wamejaa makanisani. Tunaanza na Kanyari, ndio wa kwanza, na kuna wengine wamejificha, wengi wanachukua pesa kwa watu wakiambia watu watatajirika na mali ya kidunia. Cheza
Mbegu za kupokea miujiza zinapokewa na binadamu wenye kiu cha pesa na wanaojifanya kuwaombea waumini wenye kiu cha kutaka kupokea miujiza.
hii. Ehe.
Hakika mwanakondoo si nyama pekee, hata ngozi ina manufaa.
Hii.
Unajua, nimesikia sauti Mungu ameniambia wale wanatuma 310 saa hizi majina yao itabadilika.
Hii.
Bwana atawainua, Bwana atawabariki.
Hii. Hii.
Bwana, watu wanasema ya kwamba mapasta ni wezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja. Kama nikuiba, si wacha nikuibie leo. Watu wanasema ya kwamba mapasta ni wezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja. Kama nikuiba, si wacha nikuibie leo.
Oh.
Nitume tu hiyo 310 alafu niombe na wewe na Mungu akubariki katika.
Oh. Anasema watu watume pesa. Na leo wamejaa waganga kila mahali. Kila TV station leo ni ya mganga. Wanadai kuvunja madhabahu, atijiunganisha na madhabahu. Wanakaa kama wale watu wa sport pesa na betting. Hawa wanachukua pesa kwa watu, ati ndio Mungu akupatie kitu. Ati Mungu akubariki, lazima utume pesa. Ati ujiunganishe na madhabahu, sijui nini. Hapana, mambo ya Mungu hainunuliwi, haiwezi kununuliwa. Matendo ya Mitume 8:19. Somea watu.
Matendo ya Mitume 8:19 inasema, nipeni na mimi uwezo huu.
Soma. Chap chap 18. 18.
18. Hata Simeoni alipoona ya kuwa
Simeoni alipoona ya kuwa
watu wanapewa Roho Mtakatifu
aliona watu wanapewa Roho Mtakatifu,
kwa kuwekewa mkono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema,
akafanyeje? Yeye akataka kutoa pesa apelekee mhubiri ili aombewe, vile watu wanafanya leo kwa TV. Panda mbegu, tuma pesa hii, jiunganishe na madhabahu, mtumishi wa Mungu, nitavaa kanzu, alafu nikiona jina yako na nambari ya M-Pesa, nitavunja hiyo madhabahu, nitaomba na wewe. Mungu amenionyesha watu 10 wakituma 200 200 saa hii, nikiona jina yako nitakubariki. Watu wanatuma pesa. Sasa angalia, huyo jamaa alipoona Mungu ameleta kitu, naye akaingiza mfuko pesa nini, mkono kwa mfuko, akafanya nini?
akamwambia,
Akatoa pesa, akaambia Petro,
nipeni na mimi uwezo huu,
hebu chukua hii pesa, hata mimi mnipatie hiyo uwezo.
ili kila mtu nitakayemwekea mkono wangu apokee Roho Mtakatifu.
Ehe. Alitaka kununua mambo ya Mungu vile watu wamenunua leo. Hata saa hii kuna wahubiri wanaendelea kwa TV, TV zinaendelea ni nyingi, Aviation TV, sijui Switch TV, sijui nini. Fungua utaziona, waganga wanachukua pesa kwa watu. Soma maliza ndio tucheze.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe,
Petro akasema, pesa yako ipotee mbali na wewe.
kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu
Una watu wanadhania kwamba kipawa ama karama chochote cha Mungu.
yapatikana kwa mali.
Hata leo wanafanya hivyo. Jiunganisha na madhabahu saa hii, Nitaomba wale nitaona wametuma hizi pesa. Hata saa hii enda ufungue TV, utaona waganga wanaendelea kuitisha watu pesa na wanaendelea kutapeli watu kwa jina la Mungu, na watu wanatoa, maana watu wamedanganyika, wanadhania mambo ya Mungu tunaweza kupata kwa pesa.
Kwa mali.
Tunaomba Mungu atupatie. Uongo. Unaona mahali dunia imefika? Hizo ndio maroho ziko duniani, lakini Biblia na ukweli iliwachwa mbali. Sasa watu wameingia kwa utapeli, shida. Dunia iko na shida. Hata wale wanadai ni watu wa Mungu wamekataa maandiko, sasa wameingia katika utapeli. Kikundi cha pili cha watu wanamfuata Yesu maana wanataka mali ya kidunia, aendeshe gari, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Ndio unaona wahubiri wanakuja na andiko moja. Kazi hiyo ingine ni kurukaruka kwa madhabahu, wakiweka makrusade ni kurukaruka na kuimba na kucheza na kucheza na kucheza na kucheza na kucheza na kucheza. Masaa matatu ni kucheza, masaa manne ni kucheza wenyewe, alafu mhubiri atakuja na andiko moja. Ndio Yesu alipitia katikati yao na hawakumuona. Anaanza kugeuza sauti. Jioni ya leo Mungu amenionyesha vile Yesu alipitia katikati yao na hawakumuona. Utapitia katikati ya shida zako. Ulikuwa unaenda miguu, utaenda na pikipiki. Sema amen. Utanunua gari, utanunua gari. Ninaona watu 10 wakinunua magari, ninaona watu 10. Unaona wanabadilisha mahubiri, andiko moja. Dunia iko hivyo, watu wanajaa, maana wameambiwa watanunua magari. Nikuulize, Nairobi peke yake, Nairobi peke yake, kila mtu Nairobi, tukinunua magari, parking ya Kanjo itakuwa wapi? Tutapata mahali pa kuweka? Hiyo ni kikundi ya pili, watu wanajaa makanisani. Sasa hiyo watu wameenda makanisani, unaona hiyo maroho. Ufunuo 16:13. Angalia sasa roho ya Mungu leo alikosa kazi ni kuangusha watu kwa matope. Maajabu ya Musa. Angalia, hizi ni roho ambazo ziko duniani. Hizi ni roho ambazo ziko duniani. Watu wamedanganyika. Woya! Woi, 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 woya! Watu wamedanganywa. Angalia hiyo maroho.
Watumishi tutashika spika haraka haraka. Kila mtu asimame kwa spika.
Asante. Soma andiko la mwisho, Ufunuo 16:13.
Nikaona roho tatu za uchafu
Yohana anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizo zike
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka
joka. Shetani ametoa maroho duniani. Na nani?
na katika kinywa cha yule mnyama
Mnyama tutakuja kesho hapa, ndio tuko kesho. Wamekataa ukweli, serikali ya uongo duniani ambayo imekusanya wafalme wa dunia sasa wako kule Glasgow, wanajaribu kusaidia dunia. Watu wa dini wamekataa ukweli, dunia iko kwa giza. Soma
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
hizo
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya sikukuu ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Mimi naona hali ya anga si nzuri. Hebu nisalamieni wale wamesikiza ujumbe mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nisalamie tu, salamie tu. Ah, Bwana asifiwe. Kama unapenda Biblia na unapenda Mungu kwa kweli ndani ya moyo wako, unapenda Mungu kabisa na unapenda ukweli wa Biblia, nisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina. Waoga hawaingii mbinguni. Unajua kuna watu waoga. Usikuwe mtu mwoga kwa mambo ya Mungu, unakuwa mjasiri kama Petro, Elijah, Yohana, unasimama na usimtegemee mwanadamu. Nataka kwa sababu projekta hii naona manyunyu ya mvua na uende itaiharibu. Mimi nataka tuweze kuomba kwa sasa. Kesho tutaendeleza ujumbe. Kesho tutaendeleza ujumbe. Bwana awabariki sana. Nyosha mkono tunaomba. Bwana awabariki, Bwana awabariki. Amina. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Asante umetuneemesha mpaka hapo. Jina lako litukuzwe, neema yako itutoshe. Saidia kanisa lako na watumishi wako wanaodai kuamini ujumbe wa malaika watatu wajitose viwanjani. Historia ya dunia inafungwa. Bwana, eneo hili lina watu wengi zaidi.
Okoa kila mmoja wao katika ufalme wako. Tukumbuke pamoja na familia zetu. Shikilia wingu kwa muda mchache, tufunge vyombo. Bwana, tunakusihi mapenzi yako yatimizwe. Tujalie neema kutanika kesho, tulinde na malaika watakatifu, mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi. Tumeomba na kuamini. Amina. Bwana bariki sana, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.